Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Ikhwani fillah, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha tukafika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na hivi sasa tumefika mwisho mwisho wa siku ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tukubalie amali zetu. Maashara almuslimin, maudhu niliyoandalia katika hizi robo saa kabla swala kuadhimiwa yamefungamana na ibada ambayo imefungamana na saumu Ramadhan. Ibada yenyewe ni zakatul fitr. Insha Allah tutajaribu kwa muda robo saa tuweze tufafanue kadri ya uwezo ili watu wapate kufahamu zakatul fitr na ahkam zake. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu amefaradhisha zaka. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'an, wa aqimu ssalah wa atu zakah, simamisheni swala na toeni zaka pia. Ikiwa hali ni hiyo, zaka ni aina mbili, kuna zakatul mal na kuna zakatul fitr. Na naona baadhi ya Waislamu wamewachanganyisha tofauti baina zaka hizi mbili. Zakatul mal imefungamana na mali na ni wajibu kwa yule aliyekuwa na mali, lakini zakatul fitr ni wajibu kwa kila mmoja aliyefunga, si lazima awe tajiri. Zakatul mal ni asnaf muayyana, ni katika makundi tofauti au jinsi ya mali tofauti tofauti ambayo mwanadamu anamiliki. Mfano, mtu anamiliki dhahabu au fedha, silver, na hivi sasa maadamu hatutumii dhahabu na fedha, inaingia katika hukumu hii ni pesa ambazo taslim tuko nazo hivi sasa. Aina ya mali nyingine ni yale ambayo unayotoa katika ardhi, katika hazina, kama ni dhahabu au fedha au anything that comes, hii unaitoa kutoka ardhi. Aina nyingine ya mali mathalan ni mavuno, unapovuna, unapokuwa ni wenye kupanda mathalan ngano ama mahindi. Mwenyezi Mungu atufundisha waatu haqqahu yawma hasadi. Mali nyingine ni mathalan wanyama ambayo bahimatul an'am, kama vile ngamia, ng'ombe, kondoo na mbuzi. Nyingine aina ya zakatul mal ni urudhu tijara, ni biashara ambazo unazozifanya. Hii ndo zakatul mal, na lazima iwe imefika kiwango fulani mpaka utoe. Si kila aliyekuwa na mali anatoa zaka. Kuna sharti mbili, bulughu nisab, na pia sharti ya pili an yahula alayhi alhaul, mwaka uzunguke, na jambo la pili iwe imefika kiwango ambayo kinahitajika. Zakat alfitr ni tofauti. Zakat alfitr imefungamana na ibada ya saum, na unatoa muda fulani katika mwaka, specific time, na unatoa aina fulani, hutoi pesa, unatoa aina ya chakula inayotumika katika nchi. Na hii zakatul fitr Mwenyezi Mungu ametaja katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu aliposema qad aflaha man tazakka. Ulama wengine wakafasiri wakasema inayokusudiwa hapa ni zakatul fitr. Na katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atueleza juu ya zakatul fitr na kwamba ni lazima, hukumu ya zakatul fitr ni lazima kwa kila mtu. Asema Abdullah bin Umar radhiyallahu anhu, faradha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam zakatul fitri sa'an min tamrin au sa'an min sha'ir ala al-'abdi wal-hurri wal-dhakari wal-untha was-saghiri wal-kabiri min al-muslimin.
Asema Abdullah ibn Umar, asema tulipokuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifaradhisha, akalazimisha zaka itolewe, zakat alfitr sa'an min tamr, na saa tutakuja tutaeleza, na sa'an min sha'ir, na saa pia tutakuja tutaeleza. Kisha akasema amefaradhisha ala alabdi walhur, sawaan mja awe ni mtumwa slave, au hur awe ni mtu ni huru, awe si mtumwa, sawaan awe ni mdogo as-saghir au al-kabir awe ni mkubwa, sawaan awe adhakar awe ni mwanamme au untha awe mwanamke. Zakat al-fitr ni lazima hawa wote watoe, hakuna aliyeachwa nyuma. Bali Uthman ibn Affan radhiallahu anhu alikuwa akitoa zakat al-fitr kwa mtoto ambaye hajazaliwa, kama mke wake ana mimba au mke wake mjamzito, hata kama hajazaliwa kabla zakat al-fitr alikuwa akimhesabu, asema na huyu ambaye yuko ndani ya tumbo pia namtolea, japokuwa si lazima, lakini pia ni sunna ya Khulafa ar-Rashidin. Mja wako, mke wako akiwa mjamzito, akiwa na mimba, yule mtoto yuko ndani ya tumbo pia umtolee zakat al-fitr, japokuwa si lazima, ilikuwa ni sunna ya Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Ikhwani fillah, hii zakat al-fitr ni fardh, kama vile tumekuja kuswali salat adhuhur, zakat al-fitr pia ni fardh kwa kila mmoja wetu tuliokuwa hapa. Na ikiwa wewe ni mzazi, wale ambao ni jukumu lako ambao unawaangalia, awe ni mke wako ni masuhulia yako, wazazi wako wanaishi na wewe ni masuhulia kwako, watoto wako ni masuhulia kwako. Wale ambao unawasimamia ndani ya nyumba yako, utatoa yako na utawatolea wote. Utatoa saa moja yako, saa ya mke wako, saa nyingine ya watoto. Kama watoto na watoto 10, saa 10, haijalishi ni wa kike ni wa kiume, ni wadogo ni wakubwa, wote utawatolea. Ni wajibu na ni jukumu lako na ni fardhu. Zakat al-fitr kutolewa ni lazima kiasi cha kuwa ikiwa mtu ana khiara, ana pesa kidogo, je, anunue nyama ya Eid ama anunulie watoto Eid ama atoe zakat al-fitr? Ataanza na gani? Ataanza na zakat al-fitr hata kama watoto watakosa nguo ya Eid. Ataanza na zakat al-fitr, ni lazima kama vile ulivyoswali hivi sasa dhuhuri. Ataanza na zakat al-fitr hata kama watoto watakosa nyama kula siku ya Eid. Maashara almuslimin, ibada hii ni ibada ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametufaradhishia. Kwa nini tumefaradhishiwa ibada hii ya zakat al-fitr? Tumefaradhishiwa zakat al-fitr, ulama wametaja kuna wisdom behind it, kuna hikma. Ulama wametaja hikma tatu. Hikma ya kwanza, unatoa chakula kupatia, unatoa sadaka ile chakula zakat al-fitr, unamshukuru Allah amekuwezesha kumaliza Ramadhani, shukrullahi ala itmami Ramadhan. Unatoa zakat al-fitr, hikma iliyoko nyuma yake ni kwamba tuhran anil laghu, katika saumu yako lazima katika ibada ya saumu kuna kasoro, kuna makosa, kuna wakati umeteleza. Sasa hii inaziba ile makosa ndogo ndogo tunazozifanya katika saumu. Kwa hivyo inasafisha makosa za Ramadhani. Allah anapelekewa saumu yako ya Ramadhani ili hali imesafishwa. Allahumma ja'alna minhum ya Rabb. Na hikma ya tatu, ulama wametaja hikma tatu. Hikma ya tatu ni kumfanya mtu maskini asiombe siku ya Eid. Siku ya Eid ni siku ya furaha. Usimfanye, atakikani mtu ambaye ni maskini awe ni mwenye kuomba siku ya Eid. Ikiwa hali ni hiyo, yatakana mmoja wetu afahamu vizuri sana ya kwamba lazima zakat al-fitr itolewe na itolewe kisawasawa, na ajua ya kwamba inakusafisha na makosa uliyofanya katika Ramadhani, Inakuwa ni sababu ya maskini asiombe siku ya Idi, inakuwa ni sababu ya wewe kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema aliyokuwezesha kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani. Imebakia nukta mbili muhimu kuhusiana na zakatul fitr. Kumalizia katika hizi nukta mbili, zakatul fitr utatoa wakati gani? Zakatul fitr utatoa kabla salati al-Eid, na mwenye kutoa kabla salati al-Eid, zakatul fitr has a beginning time and an end time, ina mwanzo wake na mwisho wake. Ukisikia kesho ni Eid, toa zakatul fitr. Na ulama wanasema unaweza kutoa siku moja ama siku mbili. Sasa kesho ni tarehe 27 kwa wale ambao walianza kufunga mwezi ya kimataifa. Sasa kesho ikiwa ni Arbia, Alhamis tarehe 28, tarehe 29 unaweza kutoa, tarehe 30 unaweza kutoa. Umepewa siku mbili kabla Eid, on the 29th or 30th. Huwezi kutoa 27th. Masahaba walikuwa wakitoa 2 days before Eid. So that is the beginning time. The best time utakayotoa ni utoe ukisikia kwamba mwezi umeonekana, ndo unatoa sahihi. That's the best time, wakati bora. Ikiwa wajua utashughulishwa, hakuna shida, unaweza kutoa siku moja kabla au siku mbili kabla. Kando na hayo, zakatul fitr iko na deadline. Kuna wakati utakai kupitisha, na ukipitisha si zakatul fitr tena. Deadline ya zakatul fitr ni swala ya Eid. Kwa hivyo utatoa kabla salat al-Eid. Ikiswaliwa salat al-Eid ukatoa zakatul fitr, asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man addaha qabla as-salah fahiya zakatun maqbula wa man addaha ba'da as-salah fahiya sadaqatun min sadaqat. Atakayetoa zakatul fitr kabla salat al-Eid atakuwa ametoa zakatu maqbula, Allahumma taqabbalha minna ya Rabb. Na atakayetoa baada salat al-Eid, hiyo si zakatul fitr tena, hiyo ni sadaqa, japokuwa ni kile kile kiwango, chakula ile ile, lakini kila ibada iko na wakati, kama vile swala iko na wakati. Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala iko na wakati. Huwezi kuja ukaswali saa 9, saa 9 unusu ukaanza kuswali salatu dhuhur, wakati wa dhuhur imetoka. Kadhalika zakatul fitr iko na deadline, wakati wake ni kwamba isifike salatul Eid. Nukta ya mwisho, je, utatoa chakula ama utatoa pesa? Wengine wanasema toa pesa, lakini alqaul sahih ni utatoa chakula. Wengine wanasema waweza kutoa pesa kwa sababu maskini pesa ina manfaa kwake, lakini ulama wamejibu wakasema, ikiwa unasema fakir anahitaji, fakir wa zama za Mtume walikuwa wanahitaji pesa zaidi kuliko wa sasa, lakini maadhalika walikuwa wakipewa chakula. Sasa wewe ukitoa chakula utakuwa umefanya kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ukitoa pesa utakuwa umefanya ijtihadi ya watu, maoni ya watu. Asema ni okay, nitampatia mchele na nyama atatoa wapi? Hakuna shida, ile mchele akusanye aende akauze apate nyama. Lakini wewe fanya kama alivyotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia hii zakatul fitr, utatoa kilo ngapi? Wengine wanakuambia kilo 2 na robo, wengine wanakuambia kilo 2 na nusu, wengine wanakuambia kilo 3. Kaulu sahihi ni kaulu gani? Inshallah leo tutapata jawabu biidhnillah. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sa'an min tamr au sa'an min sha'ir. Hatuna saa ambayo iliyotufikia kutoka zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kitu ambayo imetufikia kipimo ni almud, almud an-nabawi. Almud 4 of it ndo saa moja. Saa moja ukisikia ni mud times 4 ndo unatoa. Na alhamdulillah Nimebahatika nimekuja nayo nilipokuwa Madina karibu miaka 10 iliyopita. Nilipomaliza university, mwalimu wangu aliniita akanipa zawadi, akaniambia hii nimepata kutoka shekhe wangu, shekhe wake amepata kutoka shekhe wake, shekhe wake amepata kutoka shekhe wake, mpaka ni kipimo ile ile ambaye alikuwa akitumia Zaid ibn Thabit akipima zakati alfitr akimpelekea Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaonesha. In fact iko hapa. Hii ndo ukisikia Mudda Nabawi, hii ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakitumia na masahaba. Na hii Mudda Nabawi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia mud hii peke yake kutawadhia. Times 4 of this ndiyo zaka, ndiyo saa mara 4 ya hii. Kipimo hichi nilipata kutoka shekhe wangu na shekhe wake akapata kutoka shekhe wake, shekhe wake kutoka shekhe wake, mpaka kutoka Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu. Na alhamdulillah niko na certificate hapa nilipewa miaka 10 iliyopita. Hii Mudda Nabawi, kuna company ya Pakistan, Steel Company, wametengeneza same size, na alhamdulillah nimepewa pia na mwalimu wangu, inaitwa Metro Medical Company ya Pakistan. Hii ni vizuri uwe nao nyumbani. Sasa 4 of this ndo saa. Sasa unatia chakula inakuwa imejaa, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ndo inakuwa saa nabawi. Sasa ikikuwa saa ndo mtu mmoja. So mchele inatofautiana. Mchele nyingine ukipima inakuwa 2 kilograms and 150 grams, nyingine inakuwa 2.75 kulingana na mchele. Kwa hivyo hii ndo inatumika, na mimi ningehusia Waislamu muwe nao hizi nyumbani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akisema Allahumma barik lana fi muddina wa sa'ina, e Mola tubarikie katika mud na saa. Mimi nakumbuka vijana ambao walikuwa na wake zao tukisoma Madina University, walikuwa na hizi ndani ya nyumba, wanapata ration, wakipika ile chakula, wakipima wake zao na hii chakula, chakula haishi haraka. Baraka za dua za Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. So hii ni yangu special, siwezi kupatia mtu, lakini hii iko company ya Pakistan company. Alhamdulillah, kuna mtu Mombasa nilimuonesha akaimport akagawanya kwa msikiti. So ikiwa mtu yataka hii naweza kumpatia details, akaimport, ukatoa sadaka katika msikiti, sadaqatun jaria, na wewe pia ukaweka nyumbani kwako. Lakini mimi hizi sitoi, hai siwezi kukupatia. Kwa hivyo hii mara 4 ndio saa, 4 of this ndo saa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiogea akitawadhia na hii peke yake udhu wake, na alikuwa akioga na vikombe kama hii mara 4 ndo alikuwa akioga naye, ndo alikuwa akioga naye janaba. Mpaka mmoja katika wanafunzi wa masahaba alikuwa akiuliza akisema, mimi nywele zangu ni nyingi haitoshi. Sahabi akamkasirikia akamwambia, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na nywele nyingi kuliko yako na ilikuwa ikimtosha, sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo kama mtu anaweza kujaribu, naweza kumpatia, angalie kama ataweza kutawadha na hii kama alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo hii mara 4 ndiyo zakat alfitri ya mtu mmoja. Barakallahu fikum. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tudumishe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuombe Allah subhanahu wa ta'ala tutakabali amali zetu, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba.